Lakini hii ni siku maalum ya baraka ya kuachiliwa, the blessing of release. Tunamwamini Mungu sana. Na kwa nini nilitambua siku hii na tukaiweka? Kwanza kabisa ifahamike, mimi ndo firstborn wa babangu na mamangu Anderson Kaonga na Claudia Kaonga. Nimeanza kutamka mimi ni mzaliwa wa kwanza kabla hata sijabarikiwa, na kwa neema ya Mungu mwaka 2019 Baba alinibariki kwa kuniwekea mikono hapa hapa. Nikatoka na yale mafuta ambayo alikuwa ameniwekea ndani yangu yalinisaidia kuoperate kwenye mambo mengi sana sana. Kipindi tunatoka, tulitoka kama tulivyo tu na mke wangu. Tulipokuwa tunaanza tukashauriana, yeye akanyoa nywele zote na mimi nywele zote, tukaanza upya. Miaka mingi sana imepita. Tuliondoka wawili, leo tumekuja na watu wengi. Tuliondoka tukiwa wanyonge, leo tumerudi na watu maarufu sana. Baada ya mafuta yale niliyomiminiwa, niliiona neema. Nilienda viwango vikubwa kuliko viwango nilivyokuwa navyo mwanzoni. Nikafanikiwa kwa namna kubwa kuhubiri mikutano zaidi ya 38 mjini na vijijini. Ndani ya miaka 4 ni kazi kweli kweli imefanyika. Tulifanikiwa kuhubiri redioni kwa mafuta niliyowekewa na baba yangu. Ilikuwa ni rahisi mtu yoyote kunisaidia kwa sababu neema ya baba ilikuwa pamoja na mimi. Na hata siku moja sijawahi kutoamini kwamba kuna baba wa kiroho, wala kuiondoa thamani yake hata theluthi. Baba ni shahidi, mara kadhaa nimekuwa nikimuita nyumbani, nikaandaa misosi, anakula, anashiba, nampa na bahasha yangu ya sadaka, ananiwekea mikono, naweka na mafuta kwenye gari, anarudi nyumbani. Kwa sababu mimi naelewa hakuna Yoshua bila Musa, hakuna Elisha bila Elia, hakuna Petro bila Yesu. Watu wengi leo wanasema babangu wa kiroho ni Yesu, wewe ni mwongo. Petro babake wa kiroho ni Yesu. Yohana babake wa kiroho ni Yesu. Mimi babangu wa kiroho ni Bishop Anderson Dennis Kaonga. Ni ngumu sana kunigusa, kunisogelea, kunishinda mpaka umshinde baba. Na kwa kuwa baba yangu hauwezi kumshinda, basi mimi nimekuwa hai mpaka leo na naendelea kupambana. Baba aliponiwekea mikono ndio mara ya kwanza nilipokuwa na neema ya fedha. Mungu alinipa neema ya fedha sana. Sio fedha nyingi kwa sababu ya uchumi wa Songea, lakini iliyoniwezesha kununua vifaa vyote tunavyoviona hapa mbele. Katika baraka ile ya mwanzo ni spend a lot of time kwenye kusudi langu tu. Sikutaka kitu kingine cha aina yoyote. Sikutaka nyumba wala gari. Ningetaka leo ningekuja na msafara zaidi ya magari 10 ya kwangu binafsi. Mpaka leo kwa hesabu zangu za haraka haraka nimetumia zaidi ya milioni 180 na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuhubiri usiku na mchana, lakini yote hayakuwezekana ni neema ya baba yangu, mafuta ya baba yangu. Nilipokuwa nimeokoka kwa mara ya kwanza, nimetoka kijijini kwetu Mletele, nimekuja kanisani, nilikuta kundi kubwa la watumishi wa Mungu na wengi bado wapo mpaka leo hapa, kanisa kubwa. Lakini nilitoka mbele nikaenda moja kwa moja kwa baba ili niwe karibu naye, kwa sababu nilifahamu kwake kuna ushindi. Ukitaka kwenda mbali sana, unatakiwa kujua nyuma yako yuko nani. Biblia inasema, na ndipo wakati ule malaika waliposimama kufanya vita na Waisraeli, na mtu mmoja anaitwa Baraka, ni mpiganaji tu, anajaribu kupigana vita, anapojua kwamba bila Mungu haiwezekani, anamwendea nabii mke Debora. Biblia inasema Baraka akasema, pamoja na neema ulioniachilia, lakini nenda nyuma yangu. Na walipokuwa wanapigana vita na kushinda, Maadui wakasema, shida sio huyo Baraka anayetupiga, tatizo ni yule aliye nyuma yake. Nyuma yako yuko nani? Nilipokea baraka kwa machozi. Kila sehemu niliyosimama nilijitambulisha mimi ni mtoto wa kwanza wa Bishop Kaonga, na watu waliona kama napoteza muda, watu waliona sina akili, lakini nilielewa nini nataka. Kwa maisha yote niliyoishi Songea nilifanikiwa kitu kimoja tu, kujua mimi ni mtumishi wa Mungu. Hilo tu. Unajua ukimtumishi wa Mungu ukimwangalia hata usoni tu, hata asipojitambulisha unamjua. Na asipojitambulisha, akiongea neno moja tu, wewe mwenyewe ndani ya moyo unaanza kusikia kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Na mimi namshukuru Mungu kwa neema ya Baba, kila mmoja alijua mimi ni mtumishi wa Mungu.